Bila shaka utakuwa unafahamu kwamba mchumba wake na BEKA FLAVOur Happy, kuna wakati aliposti picha zikimuonyesha ni mjamzito, lakini pia BEKA FLAVOur aliposti picha zikionyesha kwamba mchumba wake ni mjamzito. Sasa baadhi ya watu wakadhani yawezekana labda wametengeneza kiki, mimba ni ya uongo na vitu kama hivyo. Sasa final usiku wa kuamkia leo wamefanya shughuli maalum kabisa kwa ajili ya kutambulisha jinsia ya mtoto wao ambaye wanategemea kumpata siku za karibuni. So ilikuwa ni shughuli maalum kabisa, watu walialikwa, marafiki, ndugu, jamaa na vitu kama hivyo. Nadhani hii imekuwa ni kubwa sana kwa sababu unafahamu kile ambacho BEKA FLAVOur na mchumba wake walipitia. Kuna wakati hao waliachana kabisa, kila mtu akawa na maisha yake na hakuna ambaye alidhani kwamba siku moja watarudiana na maisha yakawa kama hivi ambavyo yamekuwa. So usiku wa kuamkia leo ulikuwa ni usiku mzuri sana kwao, na kiukweli watu wengi wamependa na kuwapongeza kwa kile ambacho wamekifanya. Lakini pia baada ya shughuli kufanyika vizuri, tukafahamu kwamba wanategemea kupata mtoto wa kiume. Kwa hiyo mtoto wao ambaye atazaliwa atakuwa ni wa kiume na ni mtoto wao wa pili katika mahusiano yao. Sasa tazama video hii ambayo inamuonyesha BEKA FLAVOur na mchumba wake wakiingia katika tukio maalum, lakini pia usikilize machache ambayo waandishi wa habari waliwauliza na wakazungumza.
Yaani Mungu sijui kakupendelea kiasi gani, hujui umempa nini Mungu. Kitu gani kinakuvutia zaidi kwa mama wako?
Mrembo, anajielewa, yes, mvumilivu, mpambanaji, vitu kama hivyo.
Okay.
Yes.
Lakini pia jina la usiku wa leo watu wamejifikiria sana, pengine kuna album lizima linamhusu Happy, kuna nini ambacho kinamhusu Happy?
Hapo yani kila kitu utaona hapo, kila kitu. Nafikiri baada ya hii tukio kuisha watu watajua kwa nini nimeita hilo jina. Yes, lakini tuna vitu vizuri vikubwa. Leo ni usiku wetu, mimi na mama mtoto wangu. Kwa hiyo nafikiri watu wataona kila kitu. Watanzania wote ambao wamesubiri kwa hamu hili jambo wataona tu.
Okay.
Yeah.
Kuna wanawake wengine huko nje wanatoa ujauzito na nini, chochote unachoweza kuambia wanawake ambao wanatoa ujauzito?
Nampongeza sana, yani ni mwanamke na nusu. Wanawake wengine wanatoa ujauzito, huyu hajawahi kutoa. Nashukuru sana, huyu ni mtoto wa pili huyu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu, ni mipango ya Mwenyezi Mungu, lakini namshukuru sana, yeye nampenda sana.
Okay. Happy, lolote unaloweza kuambia mashabiki zako?
Nawapenda sana jamani, wakae yani wawe tu standby kutusubiri, na washukuru kwa kutuvumilia, sio tuseme na mahekaeka yetu ya mtandaoni, wasituchoke. Wanatamani ndoa na nini, watu waniombee. Mungu atufungulie milango, inshallah tufike huko.
Tumemwona Nicole na Rami Galis ndo wamewasindikiza hapa. Uhusiano wenu uko vipi?
Nicole tunafanya naye kazi. Ya, na Rami pia tunafanya naye kazi kwenye kampuni. Mi nafanya kazi na kampuni ya Jia hiyo. Kwa hiyo tunafanya nao kazi. Kwa hiyo hapa kwa ajili ya kutusupport kama mfanyakazi mwenzangu, rafiki yetu pia.
Swali la mwisho kwako ili tusikuchoshe. Unatamani upate watoto wangapi na Beka?
Watatu.
Watatu. So tumuhesabie mwingine anakuja.
Yeah.
Beka, kwako unatamani wangapi?
Mimi sina idadi. Mimi nataka hata 10. Lakini huyu wa pili yeye sasa ndo anabeba.
Yeye anasema anataka watatu.
Kwa hiyo akiamua tuishie kwenye watatu tutaishia hapo, lakini I wish tupate hata watoto 6 hivi wangapi. Tumeumbwa tujaze dunia. Yeah.
Kila la heri usiku wa leo.
Asante sana.
Asante. Dani, naona interview tumemaliza, tuwalete wale.
Daddy chill.
Come on and get